Mechi ambayo pia inasubiriwa tu sasa hivi ni ya Harambee Stars pamoja na Gabon. Na baadhi tu ya watu ambao pia wameweza kufika pale ni former Prime Minister Raila Odinga, na pia tu mashabiki wengi wanaonekana tu wakiingia ndani kuonekana kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kushabikia timu ya Harambee Stars hivi leo, ambao pia itakuwa inacheza mechi ya kwanza nyumbani tangia tu waweze kuwa banned baada tu ya FKF iliyopita kuweza kuzozana, kitu ambacho pia kiliweza kufanya tu Harambee Stars ikakuwa banned. Na pia viwango vya viwanja vilikuwa vinakataa kabisa wasiweze kucheza nyumbani, lakini hivi leo tu wameweza kubahatika kuweza kucheza nyumbani. Inaonekana mashabiki wameweza kufika wengi zaidi, na pia tu mapolitician mbalimbali, lakini kitu ambacho pia kimeweza kutokea pale ni kama kile ambacho pia kiliweza kutokea kule Kisii baada tu ya Raila Odinga ama convoy yake kuweza kuwasili pale katika uwanja wa Nyayo Stadium, wameweza tu kuanza kushout "Raila must go", kitu ambacho pia kinaendelea tu pale Nyayo Stadium ambako pia mechi ya Harambee Stars na Gabon itakuwa inapigwa tu hivi leo, mechi ambayo pia watu wengi tu wanasubiria kwamba pia Rais William Ruto ataweza kufika pale, lakini kitu ambacho pia kimeweza kumtokea Raila Odinga few minutes ago ni kitu ambacho pia kinadhihirisha tu kwamba Wakenya hawataki kuweza kuona mapolitician wameweza kufika katika hiyo game kabisa. Ni game ambayo pia tunasubiria kabisa kuweza kuona Harambee Stars itaweza kufanya vipi, kwa sababu itakuwa mara ya pili kuweza kuona tu Raila akiwa humiliated tangia tuweze kufanya handshake na William Ruto, kwa sababu mpira na Raila Odinga ama siasa ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini inaonekana Wakenya hawajaweza kuchoka kuweza kumpea message ya kwao, ambao pia pale katika mitandao za kijamii watu wengi tu wanaendelea kuzoa reaction nyingi pale, wakisema labda Wakenya hawangeweza kufanya vile kabisa, kwa sababu wanaaibisha nchi kuweza kujaribu kuleta siasa katika mchezo ambao pia inategemea kwamba Kenya wanahitaji ushindi wa lazima hivi leo tu wakicheza na Gabon, kwa sababu wako katika point 6 baada tu ya kuweza kutoka sare na Zambia hivi majuzi, na wanahitaji tu ushindi ili wapande point 9 katika wakipiga Gabon, ili tu waweze kupata playoff, na mwisho wa siku tu wanaweza kubahatika wakaweza kushinda. Maanisho ambao pia tutakuwa tunangoja kuweza kuona kama itaweza kuhappen, na tutakuwa nafuatilia kwa karibu zaidi kuweza kuona kama William Ruto pia ataweza kufika kuweza kuhudhuria hiyo mechi ama itakuwa kuwaje. Tutakuwa nasubiria kuweza kuona. Kumbuka tu katika Udaku 254 tunaendelea kuupdate vitu ambavyo pia vinafanyika pale Nyayo Stadium. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.